Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 5. Wazo letu, unapopenda omba Mungu asaidie kutopenda kwako. Unapopenda omba Mungu asaidie kutopenda kwako. Maana yake penda mpaka upende, penda mpaka upende, penda mpaka kieleweke, penda mpaka utimize masharti ya kupenda, penda mpaka utimize vigezo vya kupenda. Somo linalotuongoza linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Yohani sura ya 21 mstari wa 15. Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Kuna mtoto aliyemuuliza mama yake, tupo hapa duniani kwa ajili ya nini? Mama alimjibu, tupo hapa kwa ajili ya kuwapenda wengine. Na mtoto akazidi kudadisi, wengine wapo kwa ajili ya nini? Tupo kwa ajili ya kupenda na kupendwa. Tupo kwa ajili ya kupenda upendo wa agape, upendo wa kujitoa, lakini na upendo mwingine eros, upendo wa kupokea na kwa ajili ya kupendwa. Kuna upendo wa kutoa na upendo wa kupokea. Swali la kwanza Yesu alilomuuliza Petro ni agapas me kwa Kigiriki, yani unanipenda kwa upendo wa kujitoa sadaka, upendo ambao tunaita agape. Petro alijibu philose, ni kama alijibu kuwa nakupenda kwa upendo wa kukutazama na kupendezwa nawe, kwa upendo wa ushabiki na kustaajabia. Simoni Petro akujibu swali. Swali la pili Yesu alimuuliza tena kama ana upendo wa agape. Petro alijibu ana upendo wa filia. Mara ya tatu Yesu akutaka kumwaibisha, anamuuliza kama ana upendo wa filia. Petro anasema ana upendo wa filia. Ni upendo kama wa bwana na mtumishi, ni upendo kama wa mwalimu na mwanafunzi, ni upendo kama wa mzazi na mtoto. Bahati mbaya katika lugha ya Kiswahili neno upendo linabainisha aina mbalimbali za upendo. Unapomwambia Yesu nakupenda, saidia kutopenda kwangu, unamaanisha nakupenda kwa upendo wa filia, upendo kama wa baba na mtoto. Saidia kutopenda kwangu kwa upendo wa agape. Agape ni upendo wa kujitoa sadaka. Yesu alimuuliza Petro mara tatu swali kama anampenda, kwa vile alimkana mara tatu. Alitaka maneno yawe matendo. Mungu atakapokuwa anatuhukumu siku ya mwisho, hatatuuliza tu juu ya lile tulilolisema, bali juu ya lile tulilolifanya pia. Kukiri mara tatu kunafanyika kama jibu la kumkana mara tatu, ili ulimi uoneshe wingi wa upendo kama ilivyokuwa wingi wa hofu. Baba wa kanisa leo alisema, kwa sababu hii Petro aliruhusiwa kuterereka ili tiba ya majuto yake ionekane katika mkuu wa kanisa, ili pasiwepo mtu yeyote atakayedhubutu kuweka imani yake katika nguvu zake mwenyewe. Wakati hata mbarikiwa Petro, mkuu wa kanisa, akuweza kuwepa hatari ya udhaifu. Ndugu msikilizaji, penda mpaka upende. Inawezekana uko kwenye ndoa, unampenda mume wako, unampenda mke wako, kuna vitu fulani unashindwa kuvitimiza, hujamchukia, unampenda, lakini hujampenda kabisa, hujajitoa kabisa. Penda mpaka upende. Unalipenda kanisa, unasali siku ya Jumapili, lakini labda ulipi zaka. Unalipenda kanisa, lakini hujajitoa sadaka. Penda mpaka upende, penda mpaka ujitoe. Unaupenda watoto wako, lakini hujajitahidi, labda umemaliza darasa la 7, unawapenda lakini hujajitoa sadaka kuwasomesha. Unawapenda, hujawachukia, lakini penda mpaka upende. Ndugu msikilizaji, tujioji na kujiuliza, agape ni upendo wa namna gani? Ni maeneo gani unapompenda Mungu na jirani ambayo hayajakamilika? Hadithi juu ya mtoto aliyemuuliza swali mama yake inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, nakupenda, saidia kutopenda kwangu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari inayosema unapopenda omba Mungu asaidie kutopenda kwako, yaani penda mpaka upende. Tukutane kesho, tumsifu Yesu Kristu.